Na hili ni neno langu.
Sawa, neno langu laendelea katika upande wa maofisini. Ofisini. Jana tulikuwa ofisini tuliongea kidogo.
Ndio.
Ehe, hajaisha.
Hajaisha.
Leo tunaangazia mambo. Nilisema ukiwa ofisini, watu wengi unaofanya nao kazi ni wafanyakazi wenzio, sio marafiki zako.
Ndio.
Itategemea kama umebahatika kutengeneza urafiki genuine na mtu au baadhi ya watu genuine.
Na baadhi yao.
Nikisema genuine unanielewa.
Sisi hapa ni
Yes.
Wenye loyalty, wenye, yani mtu ambaye ukimwambia kitu atakaa nacho,
marafiki sisi wanne. Ah, mwenye kifua.
mwenye kifua, yani loyalty inakuwepo hapo. Lakini otherwise tunaweza tukahisi sisi ni marafiki, lakini ni washikaji tu tuliokutana kazini, no strings attached. Hatuna hisia za hivyo za ku protect one another, kiasi kwamba unaweza ukamweleza mtu health issues zako akakaa nazo. Kwa hiyo kabla hujaanza kujimimina kwa wafanyakazi wenzio kuwaelezea matatizo yako ya kiafya, pima ni watu, wamekuwa watu wako kweli au ni washikaji tu ambao umejisaulisha ukahisi kwa sababu unajua kazini ndio unaspendi muda mwingi kuliko nyumbani, eh? Kwa
Ni kweli.
Yes.
sababu wale watu unakaa nao muda mrefu, unahisi wamekuwa familia yako.
Na mnatafuta wote maisha nyumbani, si unaenda wewe ndo unategemewa, kazini wewe ndo unatafuta maisha.
Kwa hiyo kuanzia ulivyoingia hapa ofisini, unapoondoka ni jioni, ukirudi nyumbani ni masaa yako ni machache sana. Ukulala asubuhi tena uingie kazini. Kwa hiyo hawa unaspend nao muda mwingi ambapo unaweza ukajisahau ukahisi they are your people, your friends.
Sana. Ni ndugu.
Wakati sio kweli, ni washikaji tu ambao umekutana kazini.
Yeah.
So be careful. Sio ukajikuta una share mambo yanayohusu afya yako ambayo unahitaji kuwa private, kuwa na private ambao utataka watu wengine wakae wakakujadili ukihisi ulikuwa unaongea na rafiki au marafiki zako. Lakini pia hata masuala yanayohusu family na ndoa yako ambayo ni private, sensitive, usiamimine ukihisi kwamba Mpoki mtu wako au Oscar mtu wako au Roma ni mtu wako au
Sensitive.
Na mimi niko makini na Mpoki.
Dina.
We mwenyewe umeshindwa kulishika, mimi nitalishika. Mimi naliacha.
Kuna story ambazo zina mpaka yani.
Umeona? Baadaye, oh, mimi nilijua mtu wako. Sio mtu huo.
Kweli.
Sio mtu wako. Ni usiwe confused kwa sababu mnakaa muda mwingi kazini. Kahisi ni rafiki yako.
Au yeye anakuhadisia vitu vya kawaida, wewe unamwaga za ndani.
Mwingine kwa diseve ya juu juu, wewe unajimimina, unamimina, unajimimina.
Sema hapo kwenye changamoto za afya kuna muda unakaa yani labda kuna sehemu unawashwa. Unajua mtu si mtu wako wa karibu, bwana vipi mbona inabidi umueleze yani, maana kila saa mkono huko unawashwa yani.
Unachimba viazi.
Inaitwa kupiga gita hiyo.
Fika sehemu na bwana.
Unajikuna bumunda. Na mabumunda, unajua mabumunda?
Toa moja.
Kwenye hiyo nahisi ni petty. Kuna ambazo ziko deep.
Au kuna ile bwana mimi nyumbani sawa nimeoa ila joka si joka.
Eh?
Gunia limeloa.
Okay, leo nawaachia hayo mawili. Don't overshare yani ofisini. Ukahisi uko na watu wako.
Don't overshare and
Baadaye utakuja kununia watu, utaanza kukasirikia watu.
Kwa siri ulizozivujisha mwenyewe.
Mwenyewe umejichanganya tu.
don't overdo.
Jioni ya leo.